Milioni 2.5 katika kipindi cha miaka 2 ijayo. Kulingana na waziri wa Leba Florence Bore, hatua hiyo inalenga kuhakikisha idadi kubwa ya wazee waliofikisha umri wa miaka 70 wanafaidika na mpango huo wa utoaji fedha za shilingi 2,000 kwa wasiojiweza kila mwezi. Akizungumza katika ziara yake kaunti ya Kwale kwa shughuli ya upanzi wa miti na ukaguzi wa kampuni ya madini ya Base Titanium, Waziri Bore amesema kuwa tayari serikali imeanza kulipa deni la pesa za wazee iliyokuwa imesalia. Haya yanajiri baada ya serikali kuchelewa kulipa deni hilo kwa muda wa miezi 8 iliyopita, japo waziri huyo ameahidi kuwa fedha hizo zitaanza kulipwa kwa wakati kuanzia mwezi ujao. Viongozi, mtazamaji, kuanzia mwezi ujao.
Lipa hiyo ilikuwa arrears ambayo hatukuwa tumelipa kwa miezi 8. Mkumbuke tulikuja kwa serikali ambayo haikuwa na kitu, so tulikuwa tunatafuta hiyo pesa. Sasa tumemaliza hiyo deni. Hiyo mwisho wa hii mwezi, tarehe 1 mwezi wa 8, tutaanza kulipa kila mwezi hiyo 2,000 kwa wale ambao wanapata hizo pesa. Kabla mimi na Faisal hatujapata mshahara, Rais amesema wale wako na shida, the vulnerable in the community, walipwe kwanza. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo tunafanya kwa ministry to ensure kwamba wale ambao wanahitaji hiyo support wanapata. In the next 2 years tunataka kuincrease hiyo number wenye wanapata hiyo pesa to 2.5 million beneficiaries. Na tulisign mahali kwamba hiyo lazima tufanye hivyo.
Kwa hiyo na wazee wengi walikufa, kwa hiyo wanahitaji kufanyiwa replacement. Ni kweli ama si kweli? Basi tunaomba tu hiyo register uweze kuiangalia na kuamrisha isafishwe, waliokufa watolewe, ili wale wengine wafanye nini? Wareplaciwe. Na pia uangalie kama kuna njia uweze kutupatia nafasi wazee wengine wafanye nini?
Kwingineko, viongozi wa eneo la Kajiado pamoja na viongozi